Tunataka katiba mpya.
Tume huru
ya uchaguzi.
Inyeshe mvua.
Katiba mpya, tume huru ya uchaguzi.
Tunataka
katiba mpya, tume huru ya uchaguzi.
Inyeshe mvua, liwake jua,
tunataka katiba mpya.
Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BAWACHA mkoa wa Shinyanga limelaani kitendo cha mwenyekiti wao Freeman Mbowe kukamatwa na polisi na kufunguliwa kesi ya ugaidi, huku baraza hilo likimtaka Rais Samia Suluhu Hassan amwagize DPP amwachie huru haraka iwezekanavyo. Baraza hilo limetoa tamko kupitia mwenyekiti wake Winifrida Menula wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya kikao chao kilichofanyika katika ukumbi wa Merini Hotel mjini Kahama.
Mheshimiwa Rais ni mwanamke kama sisi. Na naamini kabisa hata yeye anafahamu, kwa sababu unapokuwa na vinasaba vya ugaidi kidogo hata unakuwa na zile dalili. Yaani kuna ile kwamba unamhukumu mtu huku unafahamu kabisa anachokina. Sasa naomba ni muumini wa dini ya Kiislamu na Waislamu wanaipenda haki. Kwa hiyo ninaamini ni mwendo tu wa subira. Naweza nikashangaa labda kupitia leo kutoka hapa ghafla nikasikia Mbowe kaachiliwa huru. Kwa hiyo mimi nategemea, sitashangaa na sitegemei kufeli. Yaani nategemea kuona kwamba sasa Mbowe anakwenda kuachiliwa huru kuanzia sasa, kwa sababu nina imani mama atafanya hivyo pia, kwa sababu naye Mungu anamuongoza, na ukizingatia Mbowe sio gaidi.
Aidha, wakiwa kwenye mkutano huo, mwenyekiti huyo ametoa ufafanuzi kuhusu mambo mbalimbali aliyofanya mwenyekiti wao Freeman Mbowe akiwa mbunge na kiongozi wa kambi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Walitupola wenye viti wote wa mitaa, vitongoji na vijiji, ni chama cha CCM. Angekuwa na nia na lengo baya kama anavyobambikiziwa, alikuwa na uhiari wa kutuambia sisi tukatoka barabarani tukaandamana kufanya hivyo wanavyotaka. Vile vile uchaguzi mkuu tumeona akinyanyasika. Yaani wakati hata kwenda kwenye makampeni wamekuwa wakimzomea, lakini hakuwahi hata siku moja kusema kwamba jamani, wananchi wangu, wanachama wangu, tokeni barabarani. Tuna imani Mbowe na watu, sio kama mnavyofikiria. Tumevumilia mpaka leo hii, madiwani, rais ni chama kimoja. Leo mtu kawacha ameamua kufanya mambo yake yeye binafsi na chama chake. Tumekataa ruzuku ya serikali. Tunafanya sisi kama sisi, lakini bado haitoshi. Mmeamua tena kumkamata na kusema Mbowe ni gaidi. Kiukweli, mama, tunakuomba wewe mwagize DPP hakikisha anamwachia Mbowe huru, kwani hana vinasaba vya aina yoyote vya ugaidi kulingana na jinsi alivyo, kwa sababu Mbowe amekuwa ni mzalendo wa nchi yake. Angeliyataka hilo kipindi cha Ukuta, Mbowe angehamasisha maandamano yasiyokuwa na kikomo, lakini aliitwa na viongozi wa madhehebu mbalimbali wakamuomba, Mbowe alisitisha.
Tunakushukuru kwa mamlaka iliyopo chini ya jua katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini Baba, tunakuja kinyume kabisa na utawala ambao upo katika nchi yetu ya Tanzania, utawala ambao unapinga demokrasia na sheria kandamizi ambazo zimewekwa na utawala huu ambao upo katika nchi yetu ya Tanzania, hasa kwa uonevu mkubwa unaoendelea katika nchi yetu ya Tanzania, tukiona tukionewa kila siku usiku na mchana, tukikamatwa viongozi wetu waandamizi wa kisiasa katika chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tumekuwa tukionewa usiku na mchana, kubambikiziwa kesi na vitu ambavyo vinafanana na hivyo. Tunakuomba wewe Mwenyezi Mungu uliyeziumba mbingu na dunia, usimame mwenyewe kwa zamu kwa ajili ya kukitetea chama pamoja na viongozi wake. Tunamwambia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kulingana na tukio ambalo liko mbele yetu na mbele yake, yeye ni mama ambaye ana uchungu wa kujua namna ambavyo mtoto anakaa tumboni mwa mama miezi 9, asikie kilio cha wanawake. Sisi katika mkoa wetu wa Shinyanga tunaungana kwa pamoja kulani kitendo kikubwa na kibaya, kitendo cha unyanyasaji na kitendo cha udhalilishaji ambacho kimefanywa na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi kumkamata mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Mbowe na kuwekwa chini ya ulinzi kizuizini kwa muda mrefu kwa sasa. Tunalani kitendo hicho ambacho amebambikiwa kesi ya ugaidi.